Production. Abaluya bene mani suda wekhoye.
Kamba ndio natumia sasa. Naacha mlango wazi, watu wa loan wananidai kila mara kila mara. Sasa hii saa 11 pia hawajafika. Kama I think so. 11. Ah, hawezi kuja. Pesa tulishakulia raha, lakini sasa hey, bibi pia ameenda kuni natafuta. Nijiue. Sababu nadaiwa mara mbili, 500,000 zote nitalipa aje? Lema huko Itali nani anakana kweli? Ui. Hii plan sasa plan gani sasa? Lakini hii mwezi simalizi, lazima nijue. Sababu bibi pia ameenda, watoto sina. Huyu Makeke huyu hata alijua hanijui.
Unaleta nini? Wewe unakimbia unaenda wapi na nakudai pesa? Unaenda wapi? Yaani wewe umeshaweka viatu kwa mikono, uko ready kutoroka. Na uko na madeni ya watu. Mimi nakudai 250,000. Utanilipa lini pesa yangu? Mzee nakuuliza utanilipa lini?
Pesa zako
Leo nakunyonga kama usiponilipa leo nakunyonga.
pesa zako nilikuwa tu natoka kunini. Kuna mtu alikuwa nimeamua hii mambo ya shamba.
Sasa ulikuwa unataka kufanya nini? Wacha nikuambie my friend. Mimi sitaki ujinga. Pesa unanipea ama niende na pesa ama hapana?
Pesa kuja kesho. Kuna mtu wa shamba anakuja kesho saa 11 watakuwa wamefika.
Kesho kitu gani? Saa 11 gani? Za jioni ama za asubuhi?
Asubuhi.
Mimi siyo mchawi. Mimi siwezi toka kwa nyumba saa 11 asubuhi nikuje kwako kudai pesa.
Unajua hizo
Mimi pesa naenda nayo saa hii.
vitu za shamba zitachukua muda, inaweza
Wewe kijana, wewe mzee. Utakuwa kijana sasa.
hapana.
Mimi sitaki kucheza na watu kama nyinyi. Eh?
Hapa basi simu ndio hii, nimeshaongea na hao watu.
Eh? Sasa nataka ujikomiti, unanilipa pesa lini?
Kesho.
Sasa wacha nikwambie, kesho umesema saa ngapi we mwenyewe?
Saa 11.
Saa 11 on dot niko hapa.
Sawa.
Bila pesa we ni kifo. Wacha nikuachie kwa leo, lakini pesa kesho on dot saa 11. Unanisikia?
Nimekusikia.
Wacha niende na hii njia zako uliweka kwa nyuma ya nyumba hizi. Utanijua. Kesho utanijua. Hasa nyalo wadongana na madeni kefambo fani nyinyi.
Baba njo kuchani ngene njo kuba.
Wewe kesho alikakubori lumijule moningo msalaba kutirindwa. Unde unjanga. Kesho imefika.
Leo labangi huyo tu. Anakanyola ndiye. Yanyole ndiye. Umuchuru saa 11 anaona hawezi nipata. Hiyo naye ni uongo hawezi.
Sasa mkubwa. Ndio tumefika ama? Ni hapa.
Hapa ndio sasa tumefika. Toto. Habari?
Uko mzima? Wazazi wako wako? Yes.
Ameenda wapi?
Bado hujajua?
Baba yuko? Ameenda wapi?
Siku hizi watoto wa siku hizi pia wanakuanga waongo.
Na atarudi saa ngapi?
Atarudi saa ngapi? Eh? We.
Hebu ingie.
Ati unauliza atarudi saa ngapi?
Tena baba atarudi saa ngapi?
Wewe mwanaume.
Hapo ndani. Toka.
Hebu toka nje.
Aje. Toka. Wewe bwana.
Hebu kaa chini.
Kaa chini bwana.
Basi. Umepata kazi.
Sasa Ken.
Wewe ndio yes.
Sasa huyu jamaa atuambie loan yetu tunaenda nayo ama inakuwaje?
Okay, Bwana Makeke. Mimi naitwa Ofisa Shinkizo. Na nimeamrishwa ili
Uko chini ya ulinzi in short.
kuja kuulizia loan ambayo ulichukua.
Na mnakuja tu kama wezi bwana.
Bana, tumekuja kwa upole.
Tunakuja kama wewe ushikingi simu za kampuni.
Ah, basi ampigangi kwa hii. Sina kuanga na haka kadogo. Haka.
Jana walikupigia simu haukushika.
Sina kuanga na haka kadogo haka.
Haka dogo. Sasa sikia, sisi tumetumwa tukuje tukupei. Paying you.
Na watu wangapi watakupei sababu naona loan pia ziko hapa mingi.
Loni ni mimi. Sasa we mwanaume, maloni mingi unachukuanga kufanyia nini?
Sasa niliwaambia mimi nitawalipa.
Na mbona umevaa kama mtu wa kuvuta bangi?
Sasa mtanitoa nguo ama?
Sasa tuelewane, unatupea loni? Tumetumwa unatupea.
Sasa nitawapea loan kama mmenikalisha chini hivi.
Mkubwa, mkubwa.
Haya, tupe.
Kwanza kuja nikuulize. Bwana anakulipa utanipatia ngapi?
Sasa hii mambo ni ya kampuni hii.
Hata kama si tunafaa tukule kwa kampuni pia.
Ingia sasa ndani.
Asante kwa maelezo.
Ingia ndani.
Nifanye hivyo. Kawaida yangu ni kama kawaida.
Toa tu vitu sasa zenye ziko ndani. Sasa unaona wewe?
Afande. Hapa nitabeba jivu.
Beba yenye inaweza kutusaidia na ingine tutaweza tutapelekwa kampuni. Sasa bwana Makeke, sisi tumechoka na wewe. Tumekuwa tungekuhurumia.
Sasa hii inaweza compensate loan kweli?
Chumvi. Chumvi ni kwa manufaa yetu ya kimwili. Usijali. Sasa tunaenda tunakupea na hata hii simu yako inaenda kufanya riba ya kampuni.
Bwana, ilikuwa ndio nimeorganize mambo na shamba.
Kwani mwanaume mzima kitu chenye unaweza kukua tu nacho ni chumvi ndio ulinunua kwa loan.
Kuorganize aje kwani?
Bwana Makeke. Ni loan nayo mnachukua kufanyia nini? Ya kununua chumvi.
Bwana, mimi pesa ndio nataka kuuza shamba bwana. Hata malazi ndio nimenunua.
Afande, naona unashindwa na kazi. Tunaenda na hizi.
Sijashindwa na kazi sababu unajua pia
Sasa mnabeba mattress nitalala wapi jamani bwana? Nitalala wapi?
kwani mwenye pesa naye ulimwacha kula aje?
Sasa mtoto atalala aje?
Mkubwa. Hey, kumbe nilikuwa nimesahau.
Afande, unacheza. Unacheza na mali ya umma. Beba chenye unaweza beba, twende.
Sasa hii itamaliza shughuli zenyu kweli? Hiyo vitu zenye mmebeba zote zitamaliza shughuli zenyu.
Tutarudi mara ya pili. Nani alikuambia uchukue loan? Hapana, twende. Jipanga tena round 2.
Wewe endelea kuchukua loan. Bora mimi kazi ndio umenitengenezea, si ndio?
Come back.
Tunaandikwa kwa sababu ya nini?
Kutoka kijana. Takopa hata simu pia wameenda nayo.
Sawa.